We're back in the building, ladies and gentlemen, ndani ya Friday Night Live. Design kama unatupata kupitia East Africa Radio pamoja na EastAfricaTV, au sio?
Yeah, baba.
Design kama tumerudi duniani.
Sasa baba Elia tumerudi bwana, Azam channel namba 118.
Mabaharia. We are back.
Unatucheki live kabisa bana.
Yaani wewe uhangaika uhangaikavyo.
Nilikuwa napokea sana comments zile, oh tumewamisi huku, tumewamisi huku. Basi bwana, hilo swala lenu tunalisort out.
Na kule kwingine tutaenda.
Kote kila sehemu. Basi wakano hizi kazi, oh sijali tutakuja na huko taratibu tu.
Yaani wao wasiwe na shaka. Yeah, ni Sprite Bball Kings, yani kama mchuano bado unaendelea na Jumapili hii itakuwa ni robo finali pale viwanja vya Indoor Temeke pale, right? Uwanja wa Taifa pale. Hawa ni baadhi ya vijana ambao design kama watatoana jasho Jumapili. Hatari. Mambo vipi?
Poa sana bro.
Ishi ni aje bro?
Kama kawaida.
Tambulisha watu wajue nani kwa studio time hii.
Naitwa Mopele Superfly Baraka, ni mchezaji wa timu Tamaduni.
Ai, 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 kabisa mic.
Yeah.
Mimi naitwa Isaka Masudi, TMT.
TMT, right pale.
Yes.
Bwana Joshua Isaac, Josh Dallas, Water Institute.
Hapa, let's do that.
Naitwa Peter Daudi toka Water Institute, team captain.
Da. Oya, hizi ni baadhi ya timu ambazo zimefuzu kuingia robo finali.
Kwenye hatua ya robo finali.
Sio kama wale ambao wamefuzu hawajui. Hamna. Kuna baadhi ya timu zilienda kichwa kwa kichwa.
Ni hatari. Sasa ujue ubaya na kwenye masuala ya kutoka sio kwamba ulikuwa hujui, labda uwezo wako uliishia hapo.
Sema weekend iliyopita kijana alitrend sana.
Nani?
Mopelo Superfly
Balaa.
Oh yeah.
alitrend sana.
Kuna moja alinipigia hivi kama mimi nusu nianguke kwenye bomba hivi.
Hivi ulipiga madanki mangapi?
Zilikuwa danki kama 7 hivi.
7.
Yeah.
Na ulikuwa unafanya makusudi au ni mchezo tu? Unajua kuna sometime watu wanafanya makusudi.
Amna, ni mchezo tu kwamba game unajua basketball ni furaha, sio unacheza game na kwa serious na ni entertainment. So nilipopata nafasi ya kuentertain watu nikaitumia ipasavyo.
Nilipata nafasi ya kusikia watu wakiongea, unajua wale walikuwa wachezi zone, ndio maana walikuwa wanapata nafasi ya kupenya, au inakuwaje yani mpaka mtu anapata nafasi ya kupenya na kudai.
Amna, ni skills tu, basketball ni skills. Hata ukiwauliza wachezaji wenzangu hapa watakwambia ni skills, kwamba defender wangu niliweza kumbeat na kupata hizo chances za kudunk mara nyingi.
Oh yeah.
Yeah.
True that, true that. Ai, bwana mnakutana na nani Water Institute?
Bana, sisi tunakutana na KG Dallas.
When?
Ni Jumapili asubuhi mapema sana saa 2.
Jumapili, right? Saa 2. Hivi mmejipanga wazee? Maana da timu zilizopita zote ni hatari.
Bana, sisi kama kawaida yetu kujipanga, tumeanza kujipanga toka mwaka juzi, tunajipanga.
Bwana, kwa ajili ya mwaka huu wewe.
Yaani tuko vizuri. Nadhani mwaka jana tulikuja hapa, nadhani kwa na ndugu yangu hapa Mopele, na nilikutana naye pia robo finali.
Yes. Yes.
Ila kutokana na matatizo fulani ya kiufundi kidogo tukaishia hatua hiyo.
Yeah.
Kwa mwaka huu nadhani tutakutana tena kwenye draw ya nusu finali hapa.
Yeah. True that. Ni nini kimepelekea jina kubadilika mpaka kuja Tamaduni?
Ya.
Actually ni idea ya Anthony J. Kanga ambaye mwaka jana alikuwa team captain wa Portland, lakini mwaka huu ameamua kuwa kama coach kwa sababu idadi yetu ya wachezaji wakali wengi tulizidi. Kwa hiyo ikabidi yeye awe coach. So akachagua jina Tamaduni kwa sababu ni jina unique na represent culture, so ni basketball culture, ndio maana tukajiita Tamaduni. Yeah.
Kabidhi mic mzee.
Mkali wangu una mshikaji wako anacheza Uganda timu ya taifa, ni maana jezi original ya Uganda hii.
Bwana pia
Alafu ilitumika kwenye World Cup ile ya
Yeah.
wewe unavyokuwa na zile jezi zako
kufuzu Za kule za namna gani za
za Simba na Yanga, kuna mtu anakuaga kule anacheza ndugu yako?
Hizo mzigo wenyewe nimeuchungulia hapo. Alafu kama alivuliwa na mtu kwa sababu kama umekata lingi kwa mbali hivi. Ila sawa.
Hii na rafiki yangu mmoja anaitwa Lemon Lays, ni Mganda, kwa hiyo aliniletea.
Mzee, kwenye mpira una support timu gani mpira wa miguu?
Iko kweli nini?
Mpira miguu? Mpira miguu mimi.
Basket, so technically it's all about basket.
Basketball napenda kukuangalia, huwa naangalia tu skills na jinsi mchezo unavyochezwa, lakini sio mshabiki sana.
Vipi plani ya timu yenu mwaka huu? Tunajua teams ni nyingi sana na zote ni bora, tunaweza tukasema.
Ndio.
Ndio.
You guys mnachukua mpunga maana da kila mtu anautaka.
Ni kweli kwa sasa hivi ni timu bora nyingi sana, kuna Tamaduni, kuna Water Institute, kuna Dream Chasers na wengine, kuna Mchenga ambaye ni bingwa mara mbili.
Water Institute, TMT.
Kwa hiyo sisi kama TMT wote tunajua kwamba hizo timu ni nzuri na tumejiandaa vizuri. Timu nyingi tumeziona jinsi zinavyocheza. Kwa hiyo tutapanga plan and strategy jinsi ya kuwakabili.
Nilipiga story na Flying Dribblers wakasema mwaka juzi sisi tuliishia nusu finali, mwaka jana tukaishia finali yani. Mwaka huu kama unavyoona yani ni 1 2 3. Kwa hii ni ya tatu, lazima tuchukue mpunga.
Hata kawachukua na ndoo kabisa. Oho.
Wewe unazungumziaje kwa upande wa timu yako?
Kwa TMT?
Yes.
Kwa TMT kwa sisi tuna respect Kila timu ambayo tunakutana nayo, kwa sababu wao ndo watafanya sisi tucheze vizuri na sisi tutafanya wao wacheze vizuri ama vibaya. Kwa hiyo ambaye atacheza vibaya ama vizuri ndo atakayeshinda.
Ilivyochezeka draw, boom ikatokea bwana, hawa jamaa wanabidi wacheze na nyie.
Ndio.
Ulikuwa surprised au ulikuwa hii slope hii, yeah, slope nilikuwa nataka?
Au ndio uliwataka hao?
Kwa sisi hapa, kwa sababu tulijua kuna timu 8 zimebakia.
Yes.
Kwa hiyo tulijua tutakutana naye yoyote, tutakuwa tayari kukabiliana naye kwa sababu ndo tayari imeshatokea na imeshakuwa. Kwa hiyo there was no way out. Tunakutana, tutafight kwa uwezo wetu ku make sure tunashinda hiyo game.
True that.
Bwana Tibwaye bwana, kwa sababu Sprite Bball Kings tumepania kurudisha mchezo wa kikapu kitaani au vipi bwana?
Hey. Kuitaja najua ni shida.
Mimi nataka nijue bwana, hivi kwa mfano mimi ni dogo tulipo zangu kitaani nini hivi na vitu gani sitaki kufanya ili niweze kuwa mchezaji mkali wa basketball?
Ndio.
Da.
Okay.
Mimi nataka na kujifunza pia kumo.
Ni swali nzuri.
Maana mimi najua nasema basket watu warefu lakini nao niko na hesabu kama naweza hata kukabana.
Tatizo sio urefu. Tena mzee mwenzangu mfupa wako si ushakomaa.
Mimi lazima nijue kidogo. Bado kidogo sijakatakata lingi sana.
Bado eh?
Vitu gani ambavyo
Kwa Sepenga kama akitaka kujifunza, kwa mimi nitampa mwezi mmoja.
mwezi tu.
Mwezi eh?
Kwa mimi nitampa mwezi mmoja. Ni kutokana na jinsi utavyokuwa unafundishwa na kupokea vile vitu.
Unapopokea.
Yes.
Kwa hiyo ukipokea kwa uharaka utaelewa kwa uharaka. Na kila siku utavyokuwa unafanya mazoezi ndivyo unajenga nacho kile kitu mahusiano. Kwa hiyo itachukua
Kweli.
Kwenye swala la kusema mwezi naomba muongezee Sepenga.
muda mfupi.
Maana sidhani kama mwezi unatosha.
Maana kwa siku nilijaribu leaders pale kidole kilinivimba kesho yake.
Sidhani. Kama kwenye swala la kuvaa tu kuja mazoezini full jezi nini, hilo analiweza.
Nakupigia picha.
Piga picha tu uwanjani hilo analiweza. Hilo swala la mazoezi kuelewa ni tabu.
Kuna njia kwa Sepenga, kuna njia jinsi
Bwana, mimi nitakutafuta mkali wangu.
True that.
ya kumtrain.
Water Institute.
Yap.
Hii ni awamu ya ngapi sasa hivi mnashiriki Sprite Bball Kings?
Bwana, kwa mara ya kwanza tumeshiriki mwaka jana tukafika paka hatua ya robo finali.
Yeah.
Nadhani nikutana na rafiki yangu hapa Baraka Mopele akiwa Flying Dribbles.
Yeah.
Ya, hii ni mara ya pili tumeingia tena quarter final.
Yes.
Ya,
Vipi, mnatuahidi nini? Inawezekana ndo kawaida yenu kuishia quarter final.
Robo ya robo. Kama ndugu zangu fulani.
bwana, kwa experience ambayo tulipata mwaka jana, kwa sababu ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kushiriki, ya tuka baada ya ku quarter final pale ku be disqualified, ilibidi tujiandae, tutafuta coach kwa ajili ya kucoach team.
True that.
Kwa hiyo tumefanya mazoezi ya kutosha, tuseme tumefanya mazoezi ya kutosha, ingawa up to now tuna practice. Kwa hiyo nadhani mpaka hatua hii tuliofikia ni hatua ambayo kila timu ni bora. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, na KG Dallas nadhani labda wajiandae tu kisaikolojia ya lolote linaweza kutokea.
True that. Oa, Mopelo.
Yo.
Mambo vipi?
Poa brother.
Hao jamaa wamechukua mfululizo. Nazungumzia Mchenga.
Mchenga, yeah.
Yes, mfululizo yani design kama na safari pia wana hasira nyingi sana.
Sio
Wanasema yani ili kombe bwana linabidi licheze Mchenga tu.
wabaki nalo kabisa.
Unahisi strategy ipi inabidi ifanyike kuweza kuwabita hawa jamaa?
Ni rahisi sana, ni kuwafunga tu. Ni kuwafunga. Simple. Na mimi nafurahi, sikia T-Boy, yani hawa majamaa wanafungika.
Bwana, unajua tuna record ujue hivi vitu.
Wao wenyewe ukiwatajia Mopele, nadhani kwenye strategy zao huwa wananikaba double team. Hata ukiangalia tape, huwa wananikaba wawili wawili, watatu watatu.
Ukonga Hits vipi?
Ukonga Hits ni timu nzuri, lakini kabla tujafika huko kwa Mchenga lazima tudeal na Ukonga Hitman, tujitahidi tuwafunge.
Mmejipanga nao?
Tushajipanga, tuko tayari hata kesho, hata sasa hivi.
Watoto Temeke Temeke hawa walikutana wenyewe kwa wenyewe wakakipiga vizuri tu.
Yeah. Bwana.
Sasa au ni wenyewe kwa wenyewe ndugu. Sasa je, akikutana na jirani inakuwaje?
Bwana we. Maana hiyo tulipigwa kama dabi vya Temeke.
Hatari sana. Oya, design kama Sprite Bball King is back, a brand new year 2019, tunasema ni noma kweli, na tunakutana Jumapili kuanzia saa 2 ikiwa ni robo finali.
No makweli.
You know, understand what I mean? Yes.
Uwanja wa Taifa wa ndani baba.
Timu mbili tu zitaanza, zitakuja tena timu zingine mbili zitakipiga kuweza kujua ni nani ambaye anatoboa kwenda nusu finali.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Finali huko tutacheza ma game 3, game ngapi huko, 5 best of nini sijui.
Au game 5 nini? Ndio.
Yeah, best of 3, best of
Mimi najua mzee mwenzangu haya huyajui.
Najua jua mzee wangu. Finali sasa kwa game 5 hizo zikaishia 3.
Okay. Sawa, tunaenda wote. Kwa kuaga tu Instagram, tuwatengenezea hata our followers ile. Sasa najua bwana, basketball with them girls is another business.
Ni muhimu.
Hapo.
Yeah. Yeah, unaweza ukanifollow Instagram, naitwa Mopele Superfly.
Alright, true that, true that.
Yeah.
Mimi unaweza ukanifollow Instagram, naitwa Isaka Masudi.
Yeah, true that, true that.
Bwana, kwanza kabisa unaweza ukafollow page yetu Water Institute Instagram.
Safi sana.
Au unaweza ukanifollow mimi naitwa Josh Dallas Tanzania.
Yeah.
Yeah.
True that, true that.
Gojio.
Unaweza kunifollow kwa jina la Daudi JR_ Instagram.
Safi. Oh, sisi tunawawish all the best wazee.
Thank you, thank you.
Unajua sisi ni kama mashabiki tu tukikaa pale.
Sisi tuna enjoy tu.
Ukidanki tutashangilia, kidanki timu tofauti pia tunashangilia, yote yote tunashangilia.
Hivyo. Sisi hatuna upande mzee wangu.
Mzee mwenzangu, hatuwezi mambo haya.
Si tupo kwa watu wote tu.
No. Easy as that. Shukrani sana kwa kuja, mmetisha kinoma noma.
Asante sana.
Much respect to that. Oi, hatari, mmetisha.
Big time bwana teacher, nitakutafuta.
Hamna noma.
Hata hizo hela pia mkishinda, mkumbuke tulifanya interview bwana.
Naanza mazoezi ya basket. Tukumbukane. Bwana, na mimi namba
Bwana.
Haina noma, nitakumbuka.
yangu ni ile ile inaanzia na 0.
Mzee mwenzangu hata tufanye hivyo.
Nitakucheki kaka mkubwa.
Respect baba.
True that, shukran sana. Alright, ni Friday Night Live.
Yeah.
Izani kama tunazidi ku bang na kupiga story. Nikwambia kwanza wageni ni wengi sana leo tukiwa live kupitia TV pamoja na
Wa kutosha. Na radio mzee wangu. Watu na YouTube kesho watatukuta tu jioni.
twenzetu, we'll be right back.
Ndio.